Pesa leo hii SHA iko nayo, na hii ndio shida niko nayo na wana SHA, kwa sababu nimepigia waziri na yule ambaye na Daktari Mwangangi, nimemuuliza daktari, kwa sababu mko na pesa zetu karibu milioni 400, actually 500 million ambayo hamjarudisha, mnataka nifunge hospitali ama nifanye nini? Wananiambia kuna ile rejected claims, kuna zile verification. Nawaambia kando na hiyo, wananiambia ni pesa, wanangojea waone kama serikali kuu itawapea waturudishie. Kwa hivyo shida tunayo nayo kidogo ya SHA ndio hiyo, kwa hiyo hospitali na hospitali zingine. Na kitu ambacho cha muhimu ni kuhakikisha wananchi watukufu wangu wa hapa wamepata matibabu. Sio matibabu tu, matibabu mazuri. Madaktari ama wale wanasimamia mambo ya wauguzi katika kaunti yangu na washukuru kwa sababu wamekuwa wenye imani na mimi na kuhakikisha kwamba wanatoa huduma kwa wananchi wetu. Hospitali hii inatibu wagonjwa, referral hospital ile kubwa kabisa ni hii, ndio inasabu Kisii, Nyamira, Homa Bay, Migori na Tarime hapa Tanzania. Watanzania wanakuja wanatibiwa hapa kila siku. Watanzania karibu 50, 100 wanatibiwa kila siku. Ni habari niko nayo. Na yoyote, hata wewe ukitaka kwenda kule utapata Watanzania wako, Wamasai wako. Ile ambayo imekuwa mbaya sana kutoka hapa Homa Bay wanakuja. Kwa hivyo ni hospitali ambayo inatibu eneo hili lote. Na tumehakikisha kwamba zile migomo ilikuwepo tumereduce kidogo. Kwa hivyo madaktari wanafanya kazi. Na hivi karibuni, kwa sababu tumeweka pesa nyingi katika hospitali ile, tunataka tuone kama tunafungua ile inaitwa Mother Child. Ilikuwa imejengwa lakini haikuwa imemalizika. Ilikuwa imejengwa bila plans, ukitafuta drawings hakuna. Lakini kwa sasa hospitali ile imekuwa hai.